Jambo la kwanza, this one may become personal. Kwa majina kwanza naitwa Philip Generali. Nafanya kazi na Morara Kebaso. I'm the head of political strategies kwa hii ofisi ya Inject. And hiki tunafanyika hapa sio kitu kizuri. Nimekuja hapa, mnikubalie tu niongee, niseme tu hiyo kitu, si kitu kipoa. Kuangusha simu yangu ni kusaidia na nini? Naona? Okay.
Bwana, ongea point, wacha kelele.
Ndio naongea point, unipeleke pia polepole. So the first thing that I'm going to say, Wakenya sahi kuna kitu ingine sana tumepotea. And this one we all have to agree about it. Kwa sasa hivi tunaona this government yenye iko, the old regime. Wenye tuliamini wako upande wetu wamewajoin. Tunasema the best president that have ever been. Me personally, I don't think there is any. Because right now, it is the time we have the worst. The leaders that we should be having, like other presidents, wanajaribu sana watu wao kukuwa na maisha mazuri, reducing tax, while the president that we have in this country, Mr. William Samoei Ruto, kazi yake ni kuiba, kuiba na kuiba. Then right now, wanasema Raila ashachukua. Acheni niwaambie kwa nini Wakenya sahi tumeamua Raila asiwin. Raila ni mzee number one. I'm going to say that. Sorry if it is going to be personal. But there is something we all have to agree. Raila sahi amekalia damu ya wale vijana waliuawa kwa barabara. Yeye amekuja akaweka watu wake. It is not, tunapea Raila respect yake. That one I really have to agree. No, just allow me finish.
Order, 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 order. Order, order. Order, order. Order. Order, order, order. Order, order. Order, order, order. Order, order. Order. Order, order, order. Order, order. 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 Order, order. Member, member, member. Order, order, order. Bwana, si mnyamaze hapo, order hapo. Order, order hapo hivyo. Bwana, nimesema unyamaze bwana. Order, order, order. Bwana, kuna order, order. Kimbi kimbi, tulia bwana. Tulia. Bwana, simsikize. Wewe tulia hapo bwana. Tulia, kaa chini. Nimesema order bwana. Order, order, order. Ndugu yangu, kuna mzee amesimama hapa. Na mzee ni mzee wa miaka. Na ni mzee amesema ya kwamba as long as hata tutaki Raila, but ni kijana wetu. Sikia, sikia, sikia. Yes. Na anaenda pahali. No, for us inafaa tumuombee. So mambo ya kuangalia Raila mbaya mpaka Februari. No, yes. So guzia tu serikali, guzia tu serikali na mambo mengine. Order. Order, order. Bwana, order bwana, msikize hapa bwana.
Okay, I will give my statement. Poleni sana wanabunge. Poleni sana, poleni sana. Lakini acheni niendelee. Uchungu yenye tuko nayo sijui inatupeleka wapi. Mnaona hii nguvu yenye mnaleta kwangu juu nimeita jina Raila. Tungekuwa tumefocus nayo kwa Ruto, Wakenya tungekuwa mbali sana. Unaona? So, me personally kitu nataka kuongelelea, okay, story ya Raila side. What I want to say, watu wa bunge wa Jacaranda, kuna kitu niliona hapa na haikuwa kitu kizuri. Na hapa tukubaliane. Wakati Ruto alikuja katika hiyo kanisa hapo, there are some few of us wenye walipewa chance. I think we are talking about bad governance. Ndio na kitu naongelelea. So mnipe tu chance I talk alafu ongee. So kitu nilikuwa nasema ni kitu nilikuwa nasema Ruto wakati alikuja hapa, kuna wengine wetu wawili watatu walipewa chance na ili waongee na rais.
It was very shameful vijana kama sisi, badala ya kuambia Ruto barabara amepitia kukuja katika hiyo kanisa ni mbaya, iko na matope, kuna mashimo na inanuka, wanaongea about kitu kidogo ya chai. That was so shameful. Right now vijana, kitu tunafaa kufanya, Ruto anatuumiza. Wakenya, hii kitu lazima tukubaliane nayo. And right now they are using something called tribalism. It does not mean like right now Gachagua is away, then he's a good person. Let's not believe about all these people, but let's right now focus on ourselves. Hapa vijana sisi ndio viongozi. Hapa ndani yetu kuna ma MCA, ma governor, ma senator. Even a president can come here from us. This is the reason why right now we must stand up as one tribe, and the tribe is called Kenya. Right now hakuna kitu kama Mjaluo, Mkikuyu, Mmeru, Mluya, mnini. Njaa yenye inakuwa hapa ndio inaua yule mwenye ako Meru. Njaa inakuumiza hapa ndio inaumiza wazazi huko ushago. Ndio maana saa hii tunasema hivi. It is now time that we must wake up as a country. Mahali vijana, mahali wazazi wetu wametufikisha, wametufikisha pazuri. And it is now that we must take leadership into our own hands. Because wazazi wetu ni sawa wanapita, wanazeeka. Na unafaa kujiambia, unafaa kujua kitu kimoja. This freedom we are enjoying today, there are people who died because of us. Na kitu nataka kuacha nayo, nataka kusema hivi. Right now ukitembea, don't just think about today or tonight. Think about tomorrow, next year, and 15 years or 30 years to come. And we can only build this country if we wake up na to decide we are fighting against corruption, we are fighting against bad governance, na to build nchi yetu tukuwe na Kenya nzuri. Siku moja ifike wakati ambapo watu kutoka nchi zingine kama Tanzania, Uganda wakuje kutafuta kazi Kenya, sio wasichana wetu na vijana kuenda nchi za ng'ambo kutafuta kazi. Asanteni sana na mbarikiwe.
Asante sana Mr. Speaker. Member mwenye uko floor amesema vizuri ati Raila Amolo Odinga amekalia damu ya Wakenya. Oh, swali yangu kwako member mwenye uko floor. Umesema wewe ni secretary wa chama yenye inaitwa? Si umesema sijui ni secretary ya sijui Morara Kebaso ama mimi nimesikia vibaya? Oh, swali yangu tu, I think mambo ya hii nani, oh, Kebaso tunafanya nini? Tunajua. Nakuuliza hivi. Wewe kama umesema wewe ni kijana na tusiangalie nyuma, tuangalie wapi? Tuangalie mbele. Mada yangu, swali yangu kwako. Kati ya Morara Kebaso unaweza pimanisha na Raila Amolo Odinga?
Okay, sasa jibu ni, na hapa tusipige kelele, mnikubalie tu na nijibu swali kwa amani. I can't compare Raila Amolo Odinga na Morara Kebaso and even myself, hata mtu mwingine hapa. Lakini remember, Raila wakati alianza, ilipata kama mimi wewe haujazaliwa. And there is always time kwa mtu kurise. Unaona? Wewe ulinitangulia kuzaliwa, mahali ulianza sikuwa, na mimi mahali sasa nimefika naweza nianze na hapo nikiendeleza. Unaona? And there is something, don't take this personal. You can't be working in a company for 20 good years na nikuje ni work for a year na impact yenye nimeleta kwa hiyo kampuni ni kubwa more than somebody who has been there for 30 good years. Thank you.